Ukhalifa ni kwa nafsi au kwa shura? Aliyesema shura ni ile ya Muhajirin na Ansar. Wao wakimchagua mtu wakisema wewe ni imamu, basi wao wamesharidhia.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma as-salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Naam, sasa tunamkaribisha Sheikh Hussein bin Zubair awasilishe mada yake ya khilafa. Tafadhali mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa kufuata masharti, la kwanza kabisa ni ukhalifa au kujitambulisha kwamba mimi ni Shia Ithna ya Asharia, na mada iliyopo mezani ni ukhalifa. Tukasema ukhalifa unathibiti kwa kushauriana au kwa kuteuliwa. Hoja yetu ni ukhalifa unathibiti kwa kuteuliwa. Kwanza lazima tuisimikishe hoja yetu, kisha ndo tu hiyo hoja ipingwe, na ikishapingwa kuwe na dalili za kupingwa hoja hiyo kwamba si kwa kuteuliwa. Kisha ikishasimika kwamba si kwa kuteuliwa, ikishapingika tuje kwa hiyo hoja nyingine ambayo imepinga, na ikibakia sasa tutatoa huo uteuzi ambao umetolewa. Nafikiri hapa nimeeleweka. Mike inatatiza. Sisi
Na watu wa elimu wanataka kurekodi, lakini kifungo cha masharti kimekataza. Unaweza kurekodi?
Kifungu cha masharti kipi?
Kimekataza au unaweza kurekodi wenyewe?
Sisi kama hao binafsi wanaweza kurekodi, sisi hatuna tatizo. Kuna kauli imetoka kidogo
Wakataka kurekodi.
Sisi hatuna shaka. Na kwa hivyo basi, kabla ya kuanza kufafanua na kutoa huo uteuzi ambao umetoka, ni lazima kwanza hoja ithibitike kwamba ukhalifa ni kwa kuteuliwa. Ikithibiti kwamba ukhalifa ni kwa kuteuliwa, kisha ndo tuje na hizo hadithi za uteuzi. Ikishindikana kwa hoja zitakazotolewa kwamba ukhalifa si kwa kuteuliwa bali ni kwa kushauriana, zisimame hoja za kushauriana, kisha watu waeleze hiyo shura ilikwendaje, kama itathibiti ni kwa kushauriana. Lakini kwanza ithibiti kwamba ukhalifa ni kwa kuteuliwa. Tunasema ukhalifa ni kwa kuteuliwa kwa sababu ndani ya ukhalifa kuna taa, na ikiwa ndani ya ukhalifa ndani yake kuna taa, lazima anayeteuliwa awe ni mtu anayestahiki kutiiwa, yani asiwe ni mtu anayefanya makosa, kwa dalili ya aya ya Mwenyezi Mungu inayosema wala tuti' minhum athiman au kafura, usimtii ambaye anaweza kutenda dhambi au anaweza kukufuru. Na anayemjua huyo si mwingine bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anaweza kutoa wahai kwa Mtume Muhammad kwa kumwambia kwamba huyu anafaa kutiiwa, kama vile malaika walivyoambiwa katika Suratul Baqara, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika wakasema ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Waeka katika ardhi mtu ambaye atakuja kufanya ufisadi, na sisi malaika tunakusabihi na tunakutakasa. Mwenyezi Mungu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi Mwenyezi Mungu ndiye ninayejua yale msiyoyajua. Hiyo ni moja. Na Nabiullah Ibrahim naye alipokuwa ni nabii tayari, Mwenyezi Mungu akamwambia, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama. Nabii Ibrahim akaombea umma wake, watu wake, qala wa min dhurriyyati, Mwenyezi Mungu akasema la yanalu ahadi dhalimin. Kwa hivyo wazi kwamba ukhalifa ni kwa kuteuliwa, kwa sababu ndani yake kuna taa na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua maslahi ya mwenye kukosea na asiyekosea. Kwa hiyo tupate dalili kwamba ukhalifa si kwa kuteuliwa, kisha ndiko tulete huo uteuzi. Kama ikishindikana kukanushwa dalili hii, ikiwa ukhalifa ni kwa kuteuliwa, kisha ndo tuanze kuleta hizo dalili. Kama ikipingika dalili hii, ikija dalili nyingine kwamba ukhalifa ni kwa kushauriana, tutaanza kuinakishi hiyo dalili. Ikithibiti sasa ndo ielezwe huko kushauriana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Mimi jina langu au kunya yangu ni Abu Sami, jina langu ni Saif bin Suleiman al-Ghafiri, nawakilisha upande wa Ahli Sunnati wal Jamaa, na uwakilishaji wangu leo ni kuja kubainisha mbele ya Waislamu ya kwamba sisi Ahli Sunnati wal Jamaa tumekuja hapa baada ya kuitwa na kutakiwa kuja kufanya mjadala na upande wa pili Shia Ithna Asharia au kwa jina jingine Shia Rafidha. Upande wa Shia Rafidha wamejieleza katika maelezo yao kama mlivyomsikia mwelezaji wao ya kwamba uimamu au ukhalifa ni uteuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatoa baadhi ya adilla katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunasema kwamba hizi si dalili bali ni shubuhat ya kwamba imam au khalifa hatakikani kutenda dhambi, na hili si sahihi, na nitabainisha hilo kwa mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika na maneno ya Ali ibn Abi Talib kama mtakavyoona. Kwanza kabisa Allah tabaraka wa taala anasema innama at-taubatu ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahalatin thumma yatubuna min qarib. Hii ni umum kwa wanadamu wote, makhulafa na wasiokuwa makhulafa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika toba ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni kwa wale ambao wanaofanya madhambi bijahalatin, imma kwa kusahau au kwa ujinga, thumma yatubuna min qarib, kisha wakatubu kwa muda mfupi, yani hawachelewi kufanya toba. Na aya za namna hii ziko nyingi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ameambiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, amemwambia hivi: istaghfir li dhanbika walilmu'minin, taka msamaha ewe nabii kwa madhambi yako, na kadhalika watakie msamaha waumini. Waumini hapa wanaingia makhulafa ar-rashidina wote kuanzia Abu Bakar na Umar na Uthman na wengineo, na wasiokuwa makhulafa kadhalika wanaingia katika umumi ya aya. Kwa hiyo khalifa hauna haja mtu kuwa ni maasum, wala hauna haja kwamba khalifa anatakiwa mtu ambaye hatendi dhambi. Na hapa kuna kitabu hichi Cha Kishia ambacho ni maarufu kwao wanakifahamu, kinaitwa As-Sahifatu As-Sajjadiyya au Al-Kamila. Kuna dua hapa ambayo walikuwa wakiomba Ali ibn Abi Talib, huyo ambaye wana mu'taqid wao kwamba Zain al-Abidin, Ali ibn Hussein Zain al-Abidin anasema hivi katika dua yake: Allahumma inna ash-shaytana qad shamita bina, e Mola wetu, hakika sheitani sisi ametuchezea. Idh shayanahu, wakati tulipomfuata sisi sheitani. Hii inamaanisha kwamba kauli hii ya maimamu hao wanaosema kwamba ni maimamu 12 wa upande wa Mashia Rafidha, wanathibitisha kwamba wao wanapotezwa na sheitani na wanamfuata nani? Sheitani. Kwa hiyo hii kauli ya mwanzo ya kusema kwamba imamu au khalifa ni lazima awe maasum, hatendi dhambi, hii si sahihi. Na ninamalizia kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliposema, kullu ibn adam khata'un wa khairu al-khata'in at-tawwabun, kila mwanadamu ni mwenye kukosea na mbora mwenye kukosea katika wanadamu ni wale wanaotubu. Nadhani kilichokuwa muhimu zaidi upande wa pili, kama wana utetezi wa haya, kama hawana, kilikuwa muhimu watubainishie dalili za kusimama ukhalifa, sio falsafa katika ukhalifa, kwa kuwa wao wanawapinga makhulafa wote watatu na wanadai kwamba mwenye haki ya ukhalifa ni Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo nadhani mwenyekiti, ingelikuwa ni vyema juu ya hilo kuambia upande wa pili kwamba wathibitishe dalili zao juu ya kusimama ukhalifa, kwa hiyo njia yao wanaoiamini wao na wanaoikubali wao.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ama kwa hoja iliyotolewa kwamba al-Imamu Zainul Abidin, al-Imamu Sajjad amechezewa na shaytan, labda tufundishe. Al-Imam anapozungumza si kwamba anazungumza kwake yeye, bali anakufundisha wewe ukitaka kukaribia kwa Mola wako na kuomba useme maneno hayo. Si kwamba yeye ndio kachezewa na sheitani, na hivyo ndivyo tunavyoamini. Pili, aya zinazokuja za tauba amesema ni shamil, amesema ni mutlaka kwa wote, sahihi, mutlaka kwa wote. Lakini pamoja na kutubia, pamoja na yote aliyoyasema, Mwenyezi Mungu ameshasema wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar. Hakusema kwamba wakitubu basi wafuateni. Madamu ametumia fi'lu madhi, walisha dhulumu, musiwatii ambao tayari walisha dhulumu. Kwa hiyo bado hoja itabaki kwamba anayetakiwa kutiiwa bado anatakiwa awe hakuwahi kudhulumu, kwa sababu fi'lu madhi imekuja ikasema msiwatii wale ambao walishawahi kudhulumu. Kwa hivyo swala la tauba ambalo limekuja katika aya kwamba wakitubu watiini, basi tungeomba tulipate. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Mimi natambulika kwa kunia yangu Abul Fadhl na kwa jina langu Qasim bin Mafuta bin Qasim. Nawakilisha upande wa madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa ala manhaji as-salafi as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Leo tarehe 18 Jumada al-Ula sana 1435 min al-Hijra, asr al-thulatha fi hadha al-masjid, ambayo ni sawa sawa tarehe 19 mwezi wa 3 2014, tumekusanyika kwenye kikao hiki cha ilmu baina yetu sisi Ahli Sunna na Ashia al-Ithna Asharia kujadiliana juu ya kadhia ya ukhalifa. Na kadhia iliyoanza sasa hivi, je, ukhalifa ni kwa nas, yani kwa andiko la wazi, au ni kwa mashauriano? Kwa jinsi nilivyosikiliza wazungumzaji wa pande mbili, na mimi ikiwa ni kwa upande wa pili, upande wa Ahli Sunnah wal Jamaa, mzungumzaji wa upande wa Shia Ithna Asharia amezungumza kwa kuchokoa suala hili bila ya kutoa dalili. Yeye anasema ukhalifa kwa upande wao wanaona kwamba unasimama kwa nas, kwa andiko. Akisha akataja sababu moja. Sababu yenyewe ni kwa kuwa ukhalifa ndani yake kuna taa, na kama ikiwa kuna taa ndani yake kuna uwezekano wa hao wenye kumchagua watu wenye kumchagua huyo khalifa wakamchagua kimakosa asiyestahiki, lakini Allah ndiye anayeweza kumchagua anayemtaka, kwa maana kwamba akachaguliwa mtu ambaye ni maasum, ambaye hajawahi kudhulumu. Kwa hiyo hapa naona tumerukia kwenye nukta au katika suala la isma moja kwa moja, tukaacha kurudi katika asli. Yani labda naweza kusema kwamba ilikuwa kwanza ithibitishwe kwamba ukhalifa ni kwa nasi, kwa ushahidi kadhaa. Hilo halikuwepo, ikarukiwa kipengele kingine ambako ni masharti miongoni mwa masharti ya ukhalifa. Sasa kama tutakwenda hivyo, mimi kwa upande wangu nasema ukhalifa ni kwa shura, na ndivyo Ahli Sunnah wal Jamaa wanavyoitakidi kwamba khalifa anachaguliwa kwa shura au kwa makubaliano, na pia vile vile khalifa anaweza akaja katika njia nyingine ambayo inaitwa njia ya ghalaba, akashinda, akapigana, akatawala yeye. Tumeamrishwa tumsikilize na tumtii kwa mujibu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama tutaona kwake yeye kufuru ya wazi, basi kama tuna uwezo wa kumuondoa khalifa tutamuondoa. Na msimamo huu tunaotaja kwamba ukhalifa ni kwa shura na si kwa kuchaguliwa kwa nasi ya dhahir, nasi ya wazi, ni kauli ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu iliyomo katika Nahjul Balagha, pale aliposema Ali bin Abi Talib, innama ashura lilmuhajirin wal ansar, alipokuwa akisema katika barua ya sita, innahu bayani alqaumu alladhina bay'u Aba Bakr wa Umara wa Uthman ala ma bay'uhum alayhi fama kana lilghaibi an yarudda wala fama kana lilshahidi an yarudda wala an yakhtara wala lilghaibi an yarudda innama ash-shura lilmuhajirin wal ansar. Nitaishia hapa ili nifanye tarjama. Anasema Ali bin Abi Talib, hakika kwa hakika mambo yalivyo, wamenipa mimi kiapo cha utiifu wale ambao wamempa kiapo cha utiifu Abu Bakr, Umar na Uthman kwa yale yale ambayo wao wamempa bai'a. Hakuwa yule ambaye alihudhuria kuwa na khiari wala ambaye hakuwepo kukataa. Wa innama shura lilmuhajirina wal ansar, kwa hakika hapana vingine, shura ni ya muhajirina na ansar. Fa in ijtama'u ala rajulin, ikiwa wao watakusanyika kwa mtu, wameafikiana juu ya mtu fulani, wasammauhu imaman, na wakamwita imamu, kana dhalika lillahi ridha, hilo kwa Allah tabaraka wa taala ni kwa iko radhi. Kwa kauli hii Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu Anatufahamisha ya kwamba ukhalifa ni kwa shura na hakusema ukhalifa ni kwa nas. Tayib, nitaishia katika kauli hii kwa sababu kauli inaendelea, lakini nitaishia hapa. Mimi nataka nijibiwe katika kipengele hiki maneno ya Ali bin Abi Talib aliposema ukhalifa ni kwa shura. Mimi siniambie taqiya. Ali alikuwa ni khalifa, kwa hiyo asema ukhalifa ni kwa shura, hakusema ukhalifa ni kwa nas. Kitabu kipo? Wewe huna kitabu? Unacho?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa mujibu wa maneno yaliyotoka kwa shekhe, asema ukhalifa ni kwa shura, kwa kauli ya Ali ibn Abi Talib. Kwanza twashukuru amekubali kwamba Ali ibn Abi Talib kauli yake ni hujja. Hii alhamdulillahi rabbil alamin. Walakin istadalla fi ghairi makanihi. Jamani, khutuba inaanza wa innahu. Tuko kwa ajili ya kufundisha. Inaanza wa innahu, hakika mambo yalivyo. Je, ni mambo gani? Tumeuliza? Hatukuuliza. Tutafundisha sasa. Kitabu hiki kilikwenda kwa Muawiya ibn Abi Sufyani. Muawiya ibn Abi Sufyani aliwakubali Abu Bakari, Umari na Uthmani. Aliwakubali kwa hoja ya shura. Muawiya huyo huyo ampinga Ali ibn Abi Talib. Hii Imamu Ali alitaka kuonyesha hujja kwa Muawiya, yale ambayo uliwakubali wale ndiyo ambayo nimekubaliwa mimi, kwa nini wanipinga? Ndiyo maana akasema wa innahu, hakika mambo yalivyo, yani alqaumu alladhina bay'u Aba Bakari wa Umari wa Uthmani, watu wale wale. Ewe Muawiya, hutuba inasema ila Muawiya wa min kitabihi alayhi salamu ila Muawiya. Nani asiyosoma storia kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa na vita na Muawiya bin Abi Sufyan? Ni nani? Kwa hiyo amwambia ewe Muawiya, yale yale uliowabai hawa watu watatu ndiyo hayo hayo walionibai mimi. Kwa nini wewe unipinge? Hii ni hujja, alikuwa ni itimamu hujja kwa Muawiya ibn Abi Sufyani. Kwa hiyo hoja hii nayo pia si sahihi, hoja hii ni batili. Kwa hiyo kama kuna hoja ya kuthibitisha kwamba ukhalifa ni kwa shura, basi iletwe. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.
كتاب أبي السعود.
Bismillah. Labda nirudi kwenye hoja yangu. Naona ndugu yangu hapa alikuwa anataka kuchezea maneno haya, maneno anataka kuyachezea ili ayatoe katika mwelekeo wake, lakini alhamdulillah thumma alhamdulillah hakufanikiwa katika hili. Kivipi hakufanikiwa? Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu apingwa na Muawiya, hilo liko wazi. Muawiya hakupinga ukhalifa wa Ali. Nataka hili lifahamike kwanza. Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma hakupinga ukhalifa wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Yeye alichokipinga Muawiya, haya ni mambo mengine na haya yako ndani ya Nahjul Balagha, nitayataja baadaye yakihitajika, kwamba kilichotakiwa ilikuwa ni kutanguliza suala la wale waliomuua Uthman wasimamishie kisasi, na yeye hatambui kwanza masala ya ukhalifa mpaka hili lipite. Haya yanafahamika na Ali bin Abi Talib ameeleza wazi. Kwa hiyo suala la kwamba eti Ali bin Abi Talib sasa anamwandikia Muawiya kwa hoja yake ile ile ya kumwambia kwamba maadamu wewe ukubali ukhalifa wa Abu Bakari na Umar na Uthman, basi na mimi nimechaguliwa hivyo hivyo.
Kwa hiyo aenda kwa hoja yake. Yeye alitakiwa atoe hoja ya Qur'ani na Sunna, amsimamishie Muawiya, akikataa awe amekufuru. Kwa hiyo hapa Ali bin Abi Talib asema hivi, wacha masala mengine, inna mashura lilmuhajirina wal ansar. Maneno haya hakuyataja msemaji. Inna mashura lilmuhajirina wal ansar, hakika hapana vingine, shura ya kweli hasa ni ya muhajirina na ansar. Yuqarrir, kwa anakariri masala. Fa in ijtamau ala rajulin, wao wakikusanyika juu ya mtu, wasammauhu imama, na wakamuita imam, kana dhalika lillahi ridha, hilo kwa Allah tabaraka wa taala iko radhi, Allah iko radhi na hilo. Haya ni maneno ya Ali bin Abi Talib, hakuzungumza kwa taqiya wala hakuzungumza kwa mudahana wala hakuzungumza kwa mujamala, amezungumza anaqarrir mabda ya shura. Hii ni nukta. Nukta nyingine ni pale aliposema kwamba anasema ametumia maneno ya Ali bin Abi Talib kwa kukubali kwamba maneno ya Ali ni hujja. Kwanza nataka kufahamisha sisi ahli sunna tunasema qawlu sahabiyin hujjatun idha lam yuarad, kauli ya sahaba ni hoja maadamu haikupingwa na kauli ya sahaba mwingine. Na hiki ni kitabu chenu, kwa tuna sisi tunastadili kutoka kwenye kitabu chenu kwa mlango wa bifika na dinu bimafika, tutakuhukumu kwa yale yatokao kinywani kwako. Sasa nyinyi mlitakiwa mthibitishe kwamba ukhalifa si kwa shura, ni kwa nas. Hamjataja nas. Sisi tuna maneno ya Ali bin Abi Talib kwamba ni kwa shura, na maneno haya mmeshindwa kuyajibu kwamba ni kwa shura. Sema innama ashura lilmuhajirina wal ansar, na si kwa nas. Kwa hiyo msichezee maneno, rudini katika point, rudini katika mstari wa sawasawa, msikimbie hapo. Barakallahu fikum wa fina jamia.
Kwa mujibu wa maneno yaliyotoka ni kwamba maandishi haya Al-Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam na Muawiya walikuwa hawana ugomvi kuhusu khalifa, lakini wakati huo huo asema maneno haya yanathibitisha kwamba ukhalifa ni kwa shura. Kwa hiyo Imamu Ali bado anatetea swala la ukhalifa. Kwanza anasema kwamba maneno haya hayakuwa ni kuhusu ukhalifa, ni ya uongo, kwa sababu amesema hoja iliyokuja hapa ni ya shura. Shura hii alikuwa atetea kwenye nini? Atetea ukhalifa. Wewe utasemaje kwamba maandishi haya hayakwenda kwa sababu ya ukhalifa, na wakati hoja ile alikuwa atetea swala la ukhalifa? Nimemaliza.
Katika niongeze.
Kama mlivyosikia ndugu wasikilizaji, mpaka dakika hii hatujapata utetezi wa kwamba ukhalifa unasimama kwa nafsi, isipokuwa kilichotokea sasa hivi ni kutaka kutia ubabaishaji katika hoja, ni ubabaishaji katika hoja, lakini hajaeleza ni kitu gani au nasi iko wapi, ima kwenye Qur'ani au Sunna. Na madai yake ni kwamba huenda akataka kutupoteza tutoke nje ya mada ili tuzungumze ikhtilafu iliyokuwepo kati ya Muawiya na Ali ibn Abi Talib, lakini sisi hatutoki nje, tuko hapa hapa. Maneno ya Ali ibn Abi Talib mahma kan, aliposema kwamba innama, kama mnavyofahamu kwamba hii ni hasri,
Innama
innama ashura, hapo mwanzo alisema innahu, kitabu chako kiangalie vizuri, innama ashura, hakika si mengineyo, baina almuhajirina wal ansar, lilmuhajirina wal ansar, shura ni muhajirina na ansar. Wanapomchagua mtu hao muhajirina na ansar wakimwita imam. Haya ni masala tunaweza tukatoka tukaingia katika tarikhi, ugomvi wa Muawiya na Ali ibn Abi Sufyan, lakini sisi huko hatutaki. Tunachotaka utupe nasi ya kuthibitisha ya kwamba ukhalifa wa Ali umesimama kwa nasi ndani ya Qur'ani, juzuu fulani, sura fulani, aya fulani, hadithi ya Mtume kwenye kitabu fulani, nayo ni sahihi, haina muarid. Nadhani Waislamu wanasubiri hilo kutoka kwako. Kama hakuna hilo hapa, nadhani kutatokea ubabaishaji mwingi kwa sababu ya hizi falsafa ambazo hazina maana yote. Kwa hiyo tunaomba tubainishie.
Kwanza kabisa nataka niseme kuwa ikubalike kwamba mwaliko huu wa Ali bin Abi Talib kwenda kwa Muawiya alikuwa anazungumzia ukhalifa. Ikishakubalika hivyo, ithibiti kwamba ukhalifa ni kwa kuteuliwa, alafu ndo nitaleta uteuzi. Huwezi ukasema ukhalifa ni kwa kuteuliwa wakati bado haijathibiti. Eti ulete huo uteuzi wakati bado hoja kwamba ukhalifa ni kwa kuteuliwa haijathibiti. Kwa hivyo kwanza Imam Ali alikuwa anazungumzia ukhalifa hapa. Tukubali hivyo. Sheikh, umekubali? Haya. Kwa hiyo al-Imam alikuwa anazungumzia kuhusu khalifa na alikuwa anatoa hoja ambazo zilitolewa kwa watu wale wale waliowakubali watatu kwamba ukhalifa ni kwa shura kule kule. Kwa hivyo ewe Muawiya ambaye umekubali khilafa za watu watatu kwa hoja hii kwamba shura ni kwa muhajirina na answari, leo hii mimi nimekubalika, wewe unanipinga kwa kigezo gani? Anavyosema kwamba anasema innama shura lilmuhajirina wal ansari, yani wewe Muawiya kama ulivyosema wale waliompa kiapo cha utiifu mwanzo walisema kwamba hoja ni shura ni kwa muhajirina na answari, na mimi natumia hoja hii kwako wewe Muawiya kwamba ni kwa muhajirina na answari. Wakikusanyika kama mlivyosema mwanzo, wakikusanyika kwa mtu akamuita imamu, basi amekuwa kwa Mwenyezi Mungu ameridhiwa. Kwa nini Muawiya wewe unanipinga? Sasa akasema atakayetoka katika jambo lake, atakayetoka katika jambo huyo ametoka, au atakayetoka katika, atakayeingia katika bid'atin, atakayeingia katika bid'a mumrudishe katika kule alikotoka, akikataa au wawe. Hapa ndipo ambapo tumepaona kwa, lakini kuna maneno ambayo huku chini hayakusomwa. Asema na hapa, ewe Muawiya, la in nadharta biaqlika duna hawaka, ukiangalia Muawiya kwa akili yako pasi matamanio yako, akili yako ulipowakubaliwa mwanzo watatu na ukasema kwamba shura ni kwa muhajirina na ansari, kwa akili yako hiyo, latajidani abra unnasi min dami Uthman, utanikuta mimi niko mbali na damu ya Uthman. Wala ta'lamanna anni kuntu fi uzlatin anhu, na utajua kwamba mimi niko mbali na hayo, illa an tatajanni fatajanna ma badalaka wassalam. Kwa hiyo kwanza tukubali Ali bin Abi Talib kazungumzia masala yote mawili katika jambo hili, suala la ukhalifa. Zimeisha? Zimeisha? Haya, asante.
Assalamu alaykum warahmatullah. Ndugu zangu Waislamu, kaeni macho vizuri. Nadhani mmeuona ubabaishaji mwingine hapa. Anataka kuutumia, lakini walillahi alhamd, hakuna mtu wa kubabaishwa hata mmoja katika sisi. Anasema hivi hapa, Ali ibn Abi Talib amezungumza tu kuhusiana na njia kumfahamisha Muawiya, labda huenda ikawa Muawiya hajui watu wanachaguliwa vipi, lakini kuna neno hapa liliacha moja, msemaji wa upande wa Shia pale aliposema fa in aba qataluhu ala ittibaihi ghaira sabili almu'minin. Ina maana sabili almu'minina ni nini? Ni shura. Kwa hiyo hii sio njia ya Muawiya, ni mu'minina wote pamoja na Ali ibn Abi Talib. Hilo moja. La pili, akataka kuleta ubabaishaji wa pili katika kuisoma nasi hii pale aliposema, na hii ndo kazi yao, Pale aliposema wala amri ya Muawiyatu la in nadharta bi'aqlika duna hawak, yani ukiangalia wewe Muawiya na hapa kwa akili yako vizuri pasi na matamanio kwamba mimi nina haki. Hapana, endelea kwenye maneno ya mbele. Anasema nini Ali ibn Abi Talib? Ali anasema hivi, latajiduni abra'u nnasi, utanikuta mimi si ambatani, yani nimeepukana mno na watu na nini, min dami Uthman, na damu ya kumuua Uthman. Hapa anachomfahamisha, anafahamishwa Muawiya na Ali ibn Abi Talib kwamba mimi sihusiani na kumuua nani, sio kwamba mimi ni mwenye haki ya ukhalifa kwa njia ya nasi. Hapana, maneno hayo hayapo, na inabidi tuwe waaminifu katika kusoma nini, ndugu zangu, kuzisoma nafsi hizi ili watu wapate faida. Dakika zangu.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi narudi tena katika nukta hii kwamba al-akhi mzungumzaji kwa upande wa Shia anajaribu kuchezea maneno ambayo tunayasema. Mimi sikukataa suala la maneno haya kufidisha ukhalifa, hilo sijalikataa. Nilichozungumza kwamba ugomvi wa asli baina ya Muawiya na Ali bin Abi Talib ni suala la damu ya Uthman, basi hilo ndio nilizungumza mimi. Ama maneno haya aliyoyatamka Ali bin Abi Talib hapa, anakarir ya hujja ya kwamba shura ndiyo mazingatio katika kuchaguliwa khalifa, na ndiyo mada yetu. Je, ukhalifa, khalifa anachaguliwa kwa shura au kwa nas? Ali anasema khalifa ni kwa shura. Nyinyi mnaosema mamfuata Ali mwasema ni kwa nas, kwa mapingana na Ali bin Abi Talib. Leteni hoja yenu, hamjataja hoja hata moja inayothibitisha kwamba ukhalifa ni kwa nas. Matokeo yake mwachezea maneno haya tunayozungumza sisi ambayo ni Ali bin Abi Talib yaliyoko dhidi yenu. Sisi tunataka nasi ya kuthibitisha kwamba ukhalifa ni kwa maandiko na si kwa shura, na sisi tumeshatoa kwamba ni kwa shura. Ushahidi ni maneno ya Ali bin Abi Talib, innama shura lilmuhajirina wal ansar fa in ijtama'u ala rajulin wasammauhu imama kana dhalika lillahi ridha. Tuko pamoja eh? Haya.
Tunataka kupatikane kwanza kauli moja ya maneno hayo ya Ali bin Abi Talib. Nimesema hivi, maneno hayo ya Ali bin Abi Talib mwanzo niliposema, mmesema kwamba halikuwa hayazungumzii ukhalifa, ndivyo mlivyosema, na mimi nikawaambia ikiwa hayazungumzii ukhalifa basi sio hoja, na kama yanazungumzia ukhalifa basi alikuwa yeye anaitumia ni hoja kwa Muawiya ibn Abi Sufyani, si kwamba anakubainishia wewe, anaitumia ni hoja kwa sababu maandishi haya yanakwenda kwa Muawiya ibn Abi Sufyani. Na Muawiya bin Abi Sufyan, sasa Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa anampinga Ali bin Abi Talib, nyinyi mkasema ugomvi wao si katika ukhalifa. Kwa hiyo hoja hii ilikuwa haizungumzii ukhalifa. Nabakisha dakika hizi kwa Sheikh, kisha tutaenda kwenye nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد. Kwa jina ninaitwa Sheikh Jaafar Juma au kunia yangu naitwa Mughni al-Labib. Kunako mada ya khilafa hii, kwa mujibu wa kauli ya Ahlusunna wal Jamaa, wanatuambia kwamba mtume hakuacha wasia, kwamba mtume alikufa kama anavyokufa mbuzi, hali ya kuwa ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini kunako wasia. Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khayran alwasiyatu lilwalidain. Mwenyezi Mungu anatuambia kuacha wasia, kutiba alaikum, ni wajibu.
Kwa mu'min. Iwaje Mtume Muhammad kafanya tablighi miaka na miaka, eti afe mtume, eti asiache khalifa kiongozi? Na isitoshi, Uislamu ulikuwa unawindwa na maadui wawili, munafiqin wanafiki, walikuwa kumwambia Mtume Muhammad, tunasubiria ufe, sisi Uislamu tuharibu haribu. Kisha Mwenyezi Mungu akashusha suratu, anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani aka huwal abtar. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, usiwe na wasiwasi, tutakupa kizazi. Leo hii mkituambia kwamba ukhalifa ni kwa shura, kwa kuchaguana, mnamaanisha kwamba Mtume Muhammad akuacha kiongozi, akuhusia usia wote, na hii ni khilafu na tabia ya mu'min tofauti. Haya, tunakuja ndani ya Mustadraku ala Sahihain an-Nisabur. Nisabur, tuambie umma Muhammadi, tunahangaika sisi. Mtume Muhammad aliacha kiongozi ama hakuacha kiongozi? Nisabur, tuambie. Nisaburi anasema nini? Hiki kitabu ni kitabu cha Ahli Sunna wal Jamaa, Ashekhu Nisaburi. Mtume hawezi akafariki hivi hivi ndugu zangu kama mbuzi, haiwezekani, haiwezekani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maneno ya naona imelogwa nini?
Hakika sema.
Ala, sasa nimeandika kwa nini? Na nimeiona. Nisabur, hadithi hii inapokewa na Maina binti Maina Maula Abdu ibn Auf, Abdurrahman bin Aufi. Qala Abdurrahman bin Aufi, hadithi hii inapokelewa katika kitabu cha Sheikh Nisabur, kitabu cha Ahli Sunna wal Jamaa. Tumuulize Nisabur, tuambie Mtume Muhammad alipofariki, je, aliacha kiongozi ama hakuacha kiongozi? Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anamwambia Mtume, waambie hawa waumini kuacha wasia ni lazima. Anatuambia kwamba Maina anasema kwamba khudhu anni qabla an tashaba al ahadithu, ewe Abdurrahman bin Auf, chukua maneno yangu kabla hadithi hazijaanza kuchafuliwa chafuliwa na watu. Anasema Maina, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume akisema. Akisema nini? Mtume anasema ana shajaratun, mimi ni mti, wa Fatimatu faruha, na Fatuma ni tawi lake, ni faru yake, wa Aliyu liqauha, wal Hasan wal Husaini thamaratuha, wa shi'atuna, na mashia zetu, waraquha, ni makaratasi ya huo mti, wa aslu janna, na huu asili ya huu mti, wa aslu shajara, na asili ya mti huu uko wapi? Fi janna, uko ndani ya pepo. Adnu wasairu dhalika fi sair janna. Hadithi hii imepokelewa katika kitabu cha Nisaburi, inaonyesha kwamba Mtume Muhammad anasema kwamba mimi ni mti, Fatuma ni faruha, Aliyu ni liqauha, Al-Hasan Hussein ni matunda yake, na mashia zetu ndiyo haya majani ya huu mti. Mti uko wapi? Aslul shajara wen? Fil janna, ndani ya pepo. Na yoyote ambaye anaendelea, na yoyote ambaye atakayekuwa nje ya huu mti dakhala. Kwa ndugu zangu, nitaishia hapa. Hadithi hii inatuonyesha kwamba Mtume Muhammad hawezi akafariki hivi hivi, hali ya kuwa munafikina walikuwa wakiushambulia Uislamu na Imperatoria Rumia, Warumu walikuwa wakiushambulia Uislamu. Kwa hiyo Mtume Muhammad hawezi akafa kama vile mtu wa kawaida bila kuacha kiongozi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Majibu yetu kuhusiana na shubha ambazo wamezitoa mashia wawili, sisi tulitaka watuletee hoja na dalili au hiyo nasi wanaosema inahusiana na nini na wasia. Msemaji wa pili ametoa dalili ya aya kwamba sisi ahli sunna tunasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tumemfanya amekufa kama mbuzi, na kaisoma aya lakini hakuielewa maana yake. Mimi namdhania hivyo kwa sababu aya inasema intaraka khaira. Khaira Katika kawamisi zote zilizokuja kutafsiri aya hii, khaira manake ni mali. Haya ni mausio ya mali, sio ya ukhalifa. Kwa hiyo aya fi wadin na hoja yako fi wadin akhar. Na tukisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekufa bila kuhusia, hili si sahihi. Mtume amehusia kama ilivyo katika kitabu cha Imam al-Baihaqi, kadhalika katika Bukhari, katika sahihi Bukhari. Tena alimwambia Ali ibn Abi Talib, amemwambia nini? Akhriju al-yahuda fi jazirati al-arab, siku ya kufa kwake. Kisha akasema nini? Wa ajizu al-wufud kama ajaztu. Kuna riwaya Imam Ahmad, kadhalika Imam al-Baihaqi, vile vile Imam Bukhari rahmatullahi ta'ala. Ama kuhusiana na kitabu alichokitaja Mustadrak ya al-Hakim, mimi naona angelitubainishia, lakini sisi tunafahamu kwamba hii hadithi ni maudhu'un batil maudhu'un, na kama ana uwezo wa kutubainishia kwamba hadithi hii ni sahihi katika kitabu cha Mustadrak al-Hakim, kama walivyokubaliana ahli al-ilm kwamba al-Hakim ni mutasahil, na katika Mustadrak yake amekusanya taamatin. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kutubainishia kama hii hadithi ni sahihi, sisi tunasubiri.
Jazakallahu khair.
Allahu a'lam.
Bakia nukta ندقق شوي. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu, kwanza baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala, bado tunasema upande wa pili wa Shia unaendelea kubabaisha kwa sababu zifuatazo. Na narudi nyuma kidogo tu kwamba ukhalifa ni kwa nasi au ukhalifa ni kwa shura. Sisi tumetoa maneno ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu yaliyomo ndani ya kitabu chao wanachokiamini kwamba ukhalifa ni kwa shura. Wameshindwa kuyapinga maneno haya. Upande wa pili walitakiwa na wao wataje nasi, lakini hawakuitaja. Matokeo yake mzungumzaji wa pili anaitaja hadithi iliyomo katika Al-Mustadrak ya Imamu Hakim ambayo imepokewa na Al-Mina. Al-Hafidh Ibn Hajar katika Lisanu al-Mizan anasema la'alla Mina wada'ahu. Hiyo ni moja, kwamba huenda huyu ameitunga. Kwanza ni kwa sababu kitabu Al-Mustadrak si katika vitabu ambavyo wanawachuoni wamejilazimisha juu ya usahihi wake kwa Ahli Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo ni kitabu ambacho ndani yake kuna riwaya zinazokubalika na zisizokubalika, na moja katika zisizokubalika ni hii. Ala iftiradhi, kwa kukubali pia tujalie kwamba inakubalika, lakini bado haijakuwa ni nasi ya kuwa Ali bin Abi Talib ni khalifa na kizazi chake baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijaiona nasi hiyo, hajaitaja. Na pia vile vile tunaomba arekebishe kauli yake aliposema kwamba Ahli Sunna wao wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa kama mbuzi. Tunasema subhanak, hadha buhtanun adhim. Ahli Sunna hawasemi hivyo. Ukitaka ushahidi wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia, tuna mamia ya hadithi yanayoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ausa. Ama khilafa hakuhusia. Khilafa ni kwa nas, ni kwa shura. Innama ashura lilmuhajirin wal ansar fa in ijtama'u ala rajulin wa sammawhu imama kana dhalika lillahi ridha. Maneno ya Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo khalifa ni kwa shura na si kwa nas. Tunaomba tupate nas, na tukisema nas, nikisema nas ni kwamba ni andiko la wazi lililo sarih tena sahih, kama zipo tupe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nikija katika kutoa hoja kwamba ukhalifa kama walivyotoa sio kwa shura, ni kwa nasi na ni kwa kuteuliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na Bwana Mtume hatamki kwa matamanio yake. Kwanza, jambo la kwanza, bado tuko pale pale kwamba yale maneno ya Imam Ali yakiwa yanazungumzia kuhusu ukhalifa, basi ni hoja alikuwa amthibitishia Muawiya. Moja, ima yawe hayazungumzii katika ukhalifa, yawe si hoja. Pili, ikiwa ukhalifa Bwana Mtume kauacha iwe ni kushauriana Waislamu, kwa nini khalifa wa kwanza Abu Bakari alipokufa alihusia na akateua yeye khalifa?
Na wakati sunna ya Bwana Mtume ni kuacha Waislamu washauriane. Wakati Bwana Mtume sunna yake ni kuacha Waislamu washauriane. Kwa nini khalifa wa kwanza yeye aliteua, ameenda kinyume na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Dakika zangu bado. Mimi nakuja hapa kwa Abubakari alipohusia wakati anataka kufa. Anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, anasema hadha ma ahada bihi Abu Bakar ibn Abi Quhafa akhiru ahadihi fi dunya nazihan anha wa awwalu ahadihi bil akhirah dakhilan fiha inni istakhlaftu alaykum Umara ibn al-Khattabi, mimi nawawekea Khalifa Umar ibn al-Khattabi. Sunna ya Bwana Mtume ni kuto kuweka kiongozi, Bwana Mtume ni kuto kuacha khalifa. Kwa nini yeye hapa amechagua kiongozi? Maneno haya yanaelezwa katika Al-Imamati wa Siasa ya Ibn Qutaiba. Maneno haya yameelezwa katika Al-Kamilu fi Tarikh. Yanaelezwa pia kwamba Abu Bakari alipotaka kufa alileta mtu aandike, tena akamwita Uthmani ibn Affani aandike kwamba ameweka kiongozi. Wakati alipotaka kuandika akazimia Abu Bakar. Alipozinduka akamwambia umeandika nini? Akasema nimeandika kwamba khalifa baada nimeandika kwamba khalifa, inni istakhlaftu alaikum Umar ibn al-Khattab, nimeandika kwamba nimemtawalisha Umar ibn al-Khattab. Akamwambia umefanya jambo zuri sana ewe Uthman. Sasa tunakuja bado dakika bado, tunakuja kwenye nasi ya kwanza kabisa. Ya kwanza kabisa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anazungumza katika Musnadi ya Ahmad bin Hanbali. Maneno ni mengi aliyozungumza, lakini mahalu shahidi ni hapa. Amwambia ya Ali, ala tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, ila an qala, mpaka akasema innahu, hakika si vinginevyo, la yambaghi, haifai, an adhhaba, nikaondoka, wa illa, isipokuwa, wa anta khalifati fi qaumi, wa anta khalifati, sifai kuondoka isipokuwa wewe ni khalifa wangu. Maneno haya yapo kwenye Musnadi ya Ahmad bin Hanbali juzuu ya 5 ukurasa wa 44. Kwa hiyo kwanza tujibiwe kwamba kwa nini khalifa wa kwanza alipofariki aliteua, wakati sunna ya Bwana Mtume ni kuacha watu washauriane. Kwa nini hakuacha watu washauriane? Pili, aje kutoa kuifafanua hadithi hii na kusudia nini kwamba sifai kuondoka isipokuwa wewe ni khalifa wangu.
Dakika zetu zipo zimekwisha.
Dakika zipo.
Zimebakia dakika 3, Sheikh Seif zitumie inshallah.
Assalamu alaykum warahmatullah. Waislamu, nadhani mmesikia hoja za upande wa Shia kwamba sisi tumesema ati kwamba ukhalifa unasimama kwa shura tu. Huu ni ubabaishaji. Huu ni nini? Ni ubabaishaji. Kilichosemwa mwanzo, mimi nimesema kwamba ukhalifa unasimama kwa mujibu wa vile ambavyo ulivyosimama baada ya Mtume na Abubakar na Umar na Uthman. Nadhani Waislamu mmesikia. Sasa yeye anatulazimisha sisi kwamba tunasema ati ukhalifa wasimama kwa shura tu, ili atubane kwa njia ya Abubakar. Kwa nini amestakhlif nani? Umar. La, sisi tunasema ukhalifa unasimama kama vile ulivyosimama baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ulivyosimama kwa Abubakar, Kama walivyosimama kwa Umar, kama walivyosimama kwa Uthman na Ali ibn Abi Talib. Alafu hadithi ambayo ilikuwemo ndani ya Musnad ya Imam Ahmad si sahihi, bali ni hadithi munkar, na haya tutayaonyesha. Na haya tutafanya nini ndugu zangu? Tutayaonyesha. Halafu isitoshe, sio hivyo tu, hadithi iliyokuja katika kitabu cha Imam al-Baihaqi ambao ni Sunan, Ali ibn Abi Talib anasema hivi alipoambiwa stakhlif, akasema mastakhlafa, akasema nini? In istakhlaftu faqad istakhlafa man huwa khairun minni, anamkusudia Abu Bakar Siddiq. Wa in lam astakhlif fa innahu qad taraka man huwa khairun minni, na kama nitaacha basi aliacha yule ambaye aliyekuwa bora kuliko mimi. Hii ni kauli ya Ali ibn Abi Talib, hafahamu kwamba kuna nasi ya ukhalifa.
Naam, tumaliza. Bismillah. Labda mimi nataka nitambihi kitu kimoja, kwa sababu wakati wa maghrib umefika. Tunapokuwa tunazungumzia masala ya nusus, mathalan Qur'an, Qur'ani ina wajhi moja tu, kwa maana kwamba ni qat'iyyu thubut, imethibiti Qur'ani, hakuna aya dhaifu, lakini tunatakiwa vile vile kuwe na qat'iyyu dalala. Basi ndio tunachokiangalia hivyo, kwamba je, dalala yake inafidisha tunachokisema ama katika hadithi. Ama katika hadithi kuna wajhi mbili na njia mbili, ima iwe ni qat'iyyu thubut au ghairi qat'iyyu thubut. Hadithi inaweza ikaja sahihi au dhaifu. Kwa hiyo tunapotoa hoja tutoe hoja ya hadithi sahihi. Wallahu ta'ala a'lam.
Insha Allah baada ya swala tutaendelea na muhadhara.